Guys, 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 nikasema leo kabla sijalala niwasimulie story jamani, siwezi nikalala nayo. Tusikilizane kwa makini. Bwana, kulikuwa kuna huyu binti alikuwa kwenye mahusiano na mkaka ambaye walipendana sana. Sasa kikafikia kipindi huyu binti anatakiwa kwenda chuo, yani atoke kwenye mkoa wake anapoishi, akamwacha mpenzi wake, akaja chuo kusoma kwenye mkoa mwingine. Alipofika chuo alikuwa na maisha magumu of course, akupangiwa hostel, akawa ni mtu wa kutangatanga huku na huku na huku na huku. Sasa alikuwa ni mtu social sana, kwa hiyo akakutana na huyo kijana hapo chuo, akamwelezea kwamba da, mimi sina pa kuishi. Huyu binti sasa akamwelezea yule mkaka kwamba mimi sina pa kuishi, kwa hiyo naomba kama kuna sehemu unakaa ulipopanga twende na mimi nikajiegeshe, nikijipata nitaondoka. Huyu kaka akamwambia bwana, mimi nitakuchukulia kama mdogo wangu, wewe twende tukakae wote, tutaishi vizuri, tutapika, tutakula, tutasoma. Ukizingatia mimi kwenye masomo niko vizuri darasani, tutasaidiana, tutadiskasi na tutafaulu vizuri, ila tutaishi kama kaka na dada. To make the story short, wakaanza kuishi kuishi kuishi. Huyu kaka kikafikia kipindi kaanza kumpenda huyu binti. Yaani kwenye nyumba hamwezi kuishi na mtu ambaye sio ndugu yako, mkaka na mdada sio ndugu yako, alafu eti muwe kama kaka na dada, ni uongo. Akamtongoza huyu dada, hana choice, akaona akubali ili maisha yake pale chuo yawe marahisi. Ukizingatia kaka anafaulu vizuri darasani, ndo anayelipa kodi ya nyumba, yuko vizuri kimaisha, ndo anayemlisha. Akamkubalia kuishi naye. Wameishi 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 hivyo. Sasa kikafikia kipindi huyu kaka kademand sex. Kama mnavyojua result ya mahusiano chuoni ni sex. Basi akamwambia naomba hivi, basi hivyo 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 hivyo, mdada akakubali, kabana kaachia. Sasa siku ya kwanza wana sex, huyu mdada anasema alisikia kama pilipili anapakwa pilipili huko chini. Yani sijui niseme, yani ana sex anasikia kama kapakwa pilipili. Analia analia analia. Yule kaka anamwambia vipi, vumilia, mbona tu kidogo nini hivyo, kamdanganya danganya, anaumia. Kesho yake akaenda hospitali kujitibia kutokana na maumivu makali, hawezi kukaa. Na sio kwamba sio amenandi sana, hapana. Yani kitendo cha kuwekewa tu na yule kaka, yani kitendo cha kuunganisha vile, akaanza kusikia kama kapakwa pilipili siku ya kwanza. Akavumilia, akajua tu labda ni vitu vya kawaida. Siku nyingine tena, kila huyu mkaka akimuingilia kimwili huyu mdada anakuwa ni anawashwa anawashwa. Sasa ni wanafanya usiku mpaka usiku, yani hivyo anawashwa anawashwa, yani anashindwa mpaka kukaa. Kikafikia kipindi kienda kapima magonjwa yote mpaka cervical cancer, sio vitu, yani amepima vitu vyote hana, ila ni anawashwa anaumia. Anafanya tu kupewa hizo dawa za kupachika, dawa za kupaka, dawa za kunywa, anapona. Ila akirudia tu tena, yani anatumia ile dawa akipona, akienda tena kukutana naye yule mkaka ni anawashwa anawashwa anawashwa. Basi ikafikia kipindi akasema, Mungu wangu, haya ni maisha gani? Sasa ukizingatia kadri anavyozidi kuingiliana naye yule mkaka kimwili, ndo kadri anavyozidi kuwa attached naye, yani ndo anampenda zaidi, pamoja na maumivu yote, pamoja na vitu vyote anavyovipitia, ila yani akawa ni anampenda, haambiliki, hasikiki, hashauliki. Basi huyu mkaka sijui alikuwa na energy gani, mimi sijui, ila kwa jinsi huyu dada anavyosimulia anasema yule kaka hakuwa mkaka wa kawaida. Yani kwanza ni mbaya mbaya, haeleweki, ana maisha ndio, ana akili darasani, ila yani sio mtu wa kusema kwamba eti utamng'ang'ania na yale maumivu yote mdada anaopata. Akiseksi naye anasikia kama anaungua kubwa kuliko siku hiyo bwana. Si wameshazoea akifanya wanazima taa, akawasha taa yule mdada. Kuwasha taa, akaangalia uume ule mkaka una magamba. My dear, una magamba. Una magamba. Akaogopa. Ni nini? Mara tu ghafla akanywea, akaendelea kama kawaida, yani akawa kama kapumbazwa, yani akaendelea na yule mkaka. Kesho yake asubuhi kila akikumbuka, akitaka kumwacha anashindwa, akitaka kumove on anashindwa. Guys, basi kikafikia kipindi yani akawa yani anaweza kwenda kwa mtu akamhadisia matatizo yake, wakapata solution kabisa, mimi naenda kuachana naye. Akifika tu ndani kaisha sahau kila kitu, na wakiseksi anaumia, anaumia.
Huyo kaka ana magamba kwenye sehemu zake. Sasa ikawa ni kitu ambacho oh my God. Alafu sasa hapo huyu dada alikuwa na mtu wake amemwacha huko mkoa mwingine, yani kilifikia kipindi mpaka akaanza kumbadilikia mpenzi wake wa huko, yani hataki kabisa kumsikia. Na ukizingatia yani ni vitu ambavyo ni oh Jesus Christ, yani ni nguvu ambazo sio za kawaida. Basi ndo hivyo. Wadada tujifunze, unapokuwa kwenye mahusiano, acha kutangatanga. Umeamua kustick na mtu mmoja, stick na mtu mmoja. Vitamaa vya muda mfupi, sio kwamba anakusaidia, sio nini. Unashindwa, hasa nyewe wanachuo, unashindwa kwenda kukaa nini kwenye hosteli za na wanawake wenzio, kwamba wewe ndio unayependa maisha ya nje, kwenda kupanga, sio nini. Sipo hapa kumhukumu wala sipo hapa kumsema vibaya. Nipo hapa kutoa kama funzo kwa watu wengine. Unapokuwa kwenye mahusiano unatakiwa usali sana. Vitu ni vingi, kuna ma bad energy, kuna ma negative, yani kuna ma evils, kuna ma demonic spirits ambazo yani mnapa Jesus Christ. Kwa ndo hivyo guys, have a nice day, nawapenda sana. Tuendelee kujifunza, keep on following.